Kwenye press conference ya leo Musoma Comedy Festival. Hii ndio event ambayo inakufanyika huko Musoma. So tutakuwa na mwenyeji wetu hapa Musoma atatuelezea kuhusiana na Musoma Comedy Festival, lakini pia tuko na comedian ambao wanatarajia kuwepo katika hiyo festival yenyewe. So brother, karibu sana.
Asante. Habari za muda huu jamani? Tunamshukuru Mungu sana tumefika hapa sasa hivi. Nianze tu kwa kujitambulisha. Kwa majina yangu naitwa Lima Masinde, ni MC, lakini pia ni promoter wa show zile ndogo ndogo hasa kule kwetu. Niko na wenzangu ingawa wao hawajafika hapa. Ninaye Dickson, yeye huwa anapenda kujiita Dickson. Na nyie hapa sio huyu wa kwenu hapa. Hapana, huyu ni wa kwetu huko Musoma. Kwa hiyo niende moja kwa moja kwenye lengo la kukutana hapa. Tumekutana hapa kwa sababu moja tu, ni kwa ajili ya wanamusoma. Tunawatambulisha wanamusoma show kubwa sana ya kihistoria ambayo inakwenda kufanyika. Ni show ambayo haijawahi kufanyika na haikufikirika kabisa kufanyika, lakini inakwenda kufanyika kwa mara ya kwanza kwa wanamusoma wote pamoja na mkoa wa Mara kwa ujumla. Sasa ni kwa nini tumeamua kufanya show hiyo? Show inaitwaje? Wakati tumekaa tukatafakari, sisi ni wapenzi pia wa show ya comedy, na hasa mimi ni mpenzi sana wa washikaji zangu hapa, nawapenda sana. Kwa hiyo baada ya kuwa tumetafakari na wenzangu, tukaamua tufanye kitu cha namna hii. Lakini sababu kubwa ambayo ilitupelekea ni nini? Sababu kubwa ni kwamba show zinakwenda mikoa mingine, hawa watu wa comedy wanakwenda mikoa mingine, na sisi tunakuwa tunaona, lakini sisi ni wapenzi pia wa show za namna hii. Ingawa uwezo unakuwa mdogo, lakini tunaamua tufanye kitu ambacho ni kikubwa na sisi. Kwa hiyo tukatafakari, tukakubaliana, tukasema kama wamefika Mwanza, why wasifike Musoma? Baada ya kukaa tukafikiri sana, tukasema tunafanyaje sasa? Ikabidi tutafute watu wa Cheka. Tuwatafute watu wa Cheka ambao tulijaribu kuuliza ratiba ikoje. Baada ya kuuliza ratiba ikoje, jamaa wakatuambia ratiba ya Musoma haipo kabisa, sio leo wala kesho. Tukakaa tukawaza, sasa kama ratiba ya Musoma hakuna kabisa, sio leo wala kesho, mbona kwetu itakuwa ngumu, na sisi tunahitaji burudani hiyo watu wa Musoma. Kwa hiyo tukakaa kama mapromota ambao ni wa chini na wenzangu, tukajadili, tukasema sasa tupite njia nyingine. Tukasema inatulazimu sasa tupambane ili wana Musoma waweze kupata burudani hii. Tukapanga, tukaandaa, tukaanza kuwatafuta washikaji mmoja baada ya mwingine ili angalau tuweze kupata show hiyo Musoma. Ukiangalia kwa sasa ni show ambayo 2024 tunakwenda kufanya show Musoma, lakini inaunganisha wilaya zote za Musoma za mkoa wa Mara. Tuna Tarime, tunao Bunda, tunao Rorya, tunao Serengeti, tuna Butiama alikotoka baba wa taifa. Basi ndipo ambapo tutakwenda kufanya show kubwa. Tutakutana katika ukumbi wa Mwembeni Complex ama John Ludin kuanzia saa 1 kamili jioni mpaka saa 6 show itafanyika pale. Kwa upande wetu sisi ambao ni waandaaji tunamshukuru sana Mungu, lakini pia tunashukuru sana kupata nafasi ya kupata kwenda kufanya show hii, kuwapelekea wana Musoma ambao ninaamini ni fursa kubwa sana kuweza kuangalia show hii, kwa sababu kuwakutanisha wote kina Jolly Master, kina Saidi Saidi, Ndalo, kuna Neila, TX Dula katika jukwaa moja tena Musoma.
Ilikuwa iwe ngumu sana, lakini kulingana tu na utaratibu na Mwenyezi Mungu kasaidia, basi tutakuwa na show hiyo. Hivyo tunawaomba sana wana Musoma wote, karibuni sana. Yaani karibuni sana. Ukiikosa show hii, maana show ni moja tu Musoma. Ukikosa show hii, yawezekana watu usiwaone ndani ya miaka 10. Sasa ni wakati wako, tumekuletea hawa wote katika show kubwa ambayo itafanyika Musoma. Kwenye upande wa kiingilio, tumesema watu wetu ni wa hali, kuna wale wa hali ya chini na wengine kidogo wana vipato. Tukasema tuweke viingilio ambavyo itakuwa ni rahisi kwa yoyote yule kuweza kuingia na hatimaye kushuhudia show ambayo ni kubwa zaidi, haijawahi tokea. Kwa hiyo tuna viingilio vya aina tatu. Tuna shilingi 50,000, tuna shilingi 30,000 na tuna shilingi 15,000. Lakini tuna special city. Hiyo ni kuanzia milioni 1 na kuendelea. Kwa wale ambao watahitaji pia hizo, tutakuwa na special city. Baada ya kuzungumza hayo, niseme tu kitu kimoja kwamba tunao wenzetu hapa, wasanii wetu ambao watakwenda kutoa burudani hiyo. Sasa tusipoteze muda, niombe tu wale wasanii wetu watakuwa na yale ambao na wao wanahitaji kuwaambia wana Musoma nini ambacho kitakwenda kufanyika kule. Kwa hiyo niombe nianze na ndugu yangu Saidi.
Samahani kidogo, sababu unajua wako wengi sana.
Naam. Kuhusiana na wasanii ambao watakuwepo pale kwa ajili ya kutoa hilo burudani, maana ni burudani ambayo haijawahi tokea kabisa, haijawahi tokea kabisa kwa Musoma. Wale wakazi wote wa Tarime, Rorya mpaka Shirati kule, tutakuwa na wasanii ambao hapa tunao, na kwenye posters kuna wengine ambao hapa tunao wengine, lakini kuna mwingine hayupo. Nianze tu kusema tutakuwa na Jolly Master, tutakuwa na Ndalo, tutakuwa na Said Said, tutakuwa na TX DULLA, tuna Dada Neila, lakini pia tuna Eliudi hayupo, lakini pia yupo kwenye show. Hapa hayupo kwenye interview, lakini kwenye show yupo pia. Lakini pia sio hao tu, tuna mazungumzo ambayo yanaendelea. Lenado rafiki yangu, huu mwili mdogo sana. Mwili mdogo Lenado. Na tuna mazungumzo ambayo yanaendelea kwa sababu tunahitaji tukamilishe package ile yenyewe. Kuna mtu mmoja ambaye sisi bado tunazungumza naye, na tukimaliza mazungumzo naye basi ninaamini kabisa mpaka kufikia kwenye show tutakuwa naye Koi Mzungu. Tunataraji pia tutakuwa naye Koi Mzungu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wana Musoma. Usipoona hii show tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2024 saa 1 hadi saa 6 usiku ndani ya Mwembeni Complex, naamini kabisa kuwaona tena hawa katika jukwaa moja itachukua miaka 10. Kwa hiyo jitahidi sana pande zote tufike kwa ajili ya show kubwa kabisa ambayo imeandaliwa pale ndani ya Musoma.
Pishana kidogo. Bwana Master, wakaribishe, jieleze, wakaribishe na
Habari za saizi jamani. Mimi naitwa Juma Omari Laurenti, Joe Master, Classic Funny Guy. Kiukweli mimi nimefarijika sana kuwepo kwenye hili tukio kubwa kama ambavyo tumeona limeandikwa Musoma Comedy Festival, maana yake ni tamasha kubwa. So na kama ukubwa na Mwenyezi Mungu kidogo amenisaidia, nimejitengeneza, kuna nafasi ambayo nipo na wao kuweza kuniona. For the first time nilitangaza kwamba jamani, baada ya show yangu ya Mlimani pale kunipata itakuwa milioni 10, lakini Nilifarijika kwa sababu mimi nilihisi kwamba nilikuwa nishajitengenezea mazingira ya kukaa njaa nyumbani kwangu, nishanunua mchele, nishanunua kila kitu, yaani niko nyumbani kwamba nina mwaka mzima wa kusota, ila nijitengenezee thamani. Lakini Mwenyezi Mungu akasaidia, nilipokea simu ya Koi, kaambia mdogo wangu bana, kuna pande nimekufanyia huko, shilingi ngapi? Kwa hiyo wao waliongea na Koi juu kwa juu huko, na Koi akawatajia milioni 10. So Koi akaniambia bwana, kijana wangu kuna 10 milioni. Akasema naongeza mchele tena. Kwa hiyo mimi kiukweli ni waahidi kama ambavyo mnaona nikilishikilia jambo lolote lina yani unaona kabisa impact yake. So ni waahidi kabisa wana Musoma, ili jambo mimi nitalishikilia kama nilivyoshikilia show yangu ya Mlimani City, ili jambo nitalishikilia sana, na sio kulishikilia tu kwenye makelele na kuwapushi pushi, jamani njoeni njoeni, lakini nawaahidi kwenye kitu kinaitwa deliverance, ku performance ya hadhi ya milioni 10. Yaani niwaahidi kwamba hawa waliotoa hii hela hawajichanganya. Of course wamejichanganya. Lakini sidhani kama wamejichanganya kwa sababu wameiweka hela yao, wamewekeza hela yao kwa kitu sahihi, kwa sababu chochote ambacho umekiinvest, ambacho umeweka gharama zako, maana yake ni kwamba obvious ni kitu kikubwa, na wanamusoma naamini wataichukulia kwa ukubwa huo. So mnapomwona Joe Master kwenye jambo lolote yupo, obvious mnaona thamani, mnaona na ukubwa na mnaona na ubora wa kazi. Kwa hiyo mimi nimefarijika kuwepo, sio kama nitaenda mwenyewe. Unajua kwamba kuna sehemu ukienda mwenyewe unaona, yani niko mwenyewe tu, wakaja wakanipiga wakuli hawa, lakini niko na wanangu wakina Ndaro, wakina TX Dula, wakina Leonardo Saidi na mtu mzuri Neyas, unajua vile yeye mwenyewe akijichanganya kule kuna kama milioni 10. Nela vipi mtu mzuri unataka lunch? Unaanza kutembea na wachekeshaji wenzako. Kwa hiyo mimi kiukweli napenda kumpongeza, kwanza kuwapongeza wana Musoma waandaaji, lakini pia kumpongeza Koi Mzungu kama muasisi, sio wa Cheka tu, lakini muasisi wa stand up comedy hapa Tanzania, kwa sababu tunapozungumza uheshimishaji wa hili jambo ni yeye. Leo asingeweza kutokea mchekeshaji akazungumza kama mimi naweza kulipwa milioni 10 bila Koi Mzungu kuikifanya hiki kitu kuwa na thamani. Kwa hiyo makofi kwa Koi jamani. Ya, na mimi nitatamani na anaendelea kuzungumza naye atakuwa analipa milioni 20, alafu wewe Koi wewe. Mimi nitafurahi nikimuona hiyo siku, kwa sababu nitaona kama kweli sasa familia na baba yupo, ndugu zangu wapo, lakini mzazi wetu pia yupo. So niwaambie tu nitakuwepo na niwaahidi burudani nzuri, na mtacheka, mtafurahi, lakini mtaenjoy. Kuachana tu na mtapata jokes, mtapata experience. Mimi nauza, siuzi jokes tu, nauza jokes na experience. So karibuni kwenye Musoma Comedy Festival kwa ajili ya kucheka na kupata experience mpya. Naitwa Joe Master, Classic Funny Guy. Asanteni. Yeah.
Mimi nikaa naona shingo inauma, kumbe Subaru sijaingia nayo tena. Bwana, Musoma itakuwa show yangu ya kwanza kuperform,
Sio hujalewa au?
sio sija nikiwa namiliki Subaru. Sitaki kuzungumzia Subaru, unajua ukishapata kitu na yeye sio unakiongea ongea sasa. Kwa hiyo niongee mara ya mwisho nina Subaru. Wana Musoma tutakuwepo. Mimi nisiongee sana. Kwa hiyo tujitahidi tufike kwa wingi. Tufike kwa wingi kwa sababu kama alivyosema ni bahati kuwa na watu wote hawa, Joe Master, Leonardo, Ndalo, Sui Eliudi, Neila, Side, ni watu noma kwenye upande wa nini? Wa comedy Tanzania. Au sio? Sasa kuwapata wote kwa pamoja sio jambo dogo. Kwa hiyo mimi kama mmiliki wa Subaru, mimi kama TX Dula ni aibu na mimi nitakuwepo na tujitahidi tujitokeze kwa wingi. Umesema kiingilio Subaru kiingilio shilingi ngapi? 15,000, 30,000 kwa 50,000. Tujitahidi tufike wana Musoma. Mimi nisiwe na mengi. Mwanajeshi karibu.
Tushaongea vyote hapo. Mimi nafikiri tushaongea vyote. Tushaongea vyote. Cha ukazia ni kwamba nitamke kutoka kinywani kwangu ya kwamba nitakuwepo. Yes, na kwanza kama alivyozungumza kiongozi hapa, sisi kwenye ratiba zetu Musoma haikuwepo kabisa. Tulienda tukaishia Mwanza, tukawa tunaambiana kabisa kwa Musoma, hebu tuangaliane miaka ijayo tuone tutafanyaje, ila kwa sasa hivi itakuwa ngumu. Lakini viongozi hapa akasema hapana, haiwezekani. Sio tunahitaji burudani, hata kama tutakuwa wanne ndani, sisi wenyewe tumetaka iko kitu sawa. Tunachotaka ni hiyo burudani. Sababu mimi kweli alinicheka, na ndugu yangu kuna show Musoma, na kwa hiyo umeanza kuzeeka vibaya. Show Musoma tena unaenda kutafutia matatizo. Akasema hamna, ni show imeandaliwa. Nikamwambia ndugu yangu, kuna watu washawahi kufanya show Musoma au unataka kaanzishe? Akanambia hamna watu ambao washawahi kufanya Musoma, sisi tutakuwa wa kwanza. Nikamwambia ndugu yangu, wale ni Wakuria. Akisema kitu anamaanisha, nichekeshe Mura. Akasema thank you, thank you for what Mura. Hebu chekesha bwana. Kwa hiyo bwana nikamwambia kwa hiyo bwana usitafutiane matatizo. Mimi niende Musoma, nipe advance yangu nishike kabisa. Mambo ya kufika kule Musoma, unacheka sasa, chekesha mimi nikupe hela yako bwana. Kwa hiyo anataka advance sawa. Akanitumia advance na tiketi ya ndege. Nikasema kwa ameanza kuwa serious. Unajua mtu anakuwa serious na kitu mpaka anaanza kuingiza hofu sasa. Au kuna kitu amemtega Musoma. Unajua ile. Ila wale wao tumeenjoy kwa sababu kiongozi mwenyewe ambaye ameandaa tamasha akasema ngoja nje da tujaribu kuorganize kwa pamoja ili swala liondoke. Ila mimi nimeenjoy kwa sababu mimi ni asili yangu pia. Mimi ni mtu wa Kigoma, lakini asili yangu pia ni mtu wa Musoma. Kama ninavyosema kila siku, baba yangu mimi ni Mjita, mama yangu ni Msukuma, alafu mimi ni Muha. Yes, hiyo ni kwa sababu mimi nimezaliwa Kigoma. Serikali ikitamka jamani kila mtu arudi kwao, baba atanipisha pale kwake kwa sababu mimi ndio kwetu. Na yeye ataenda Musoma ambapo ni kwao alizaliwa, mimi nitabaki ni Muha, yeye ni Mjita, baba wangu ni Msukuma. Ole leo jamani, Wajita wenzangu, tusubiriane huko kwa ajili ya kuenjoy. Sina mengi zaidi ya kusema, kwa haki zangu timamu nimekubali.
Nakuja madam. Mama.
Haya sasa, mimi ndo naitwa Neila Manga, niseme tu kwa majina halisi naitwa Grace Manga Chacha. Inamaanisha kwamba unino muntu owa Musoma nde. Kwa hiyo abantu ba Musoma bonsi mutunamuli mukichi tiketi muche gusho ili mumanyiga abakulya hano tuhamwiga gukora kintu gukora tuli
Cha msingi usitukane tu yani.
hantu hamwe gukora kintu kuhamura tukora ilikeba kwa sababu tumuntamanyirika kama kuno mukuria hasi akemoka akambe kintu abantu baseke bono buhene buliho. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema kuna mkuria anaweza akasema akachekesha mtu. Kwa hiyo nomusagane wikikuryane kono ndime ku stage ngambe n'abakulya bane banyelewe. Kwa hiyo hamna mtu wa kunishinda pale kwa sababu maanteme mongeche na nimbageche. Kwa hiyo ni mambo ya kugechana pale. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kutoka huko huko. Kwa hiyo tutawezana.
Amina.
Niwaambie tu Wakuria wenzangu, tutawezana. Kwa hiyo mimi nimezaliwa pale Tarime. Kwa hiyo watu wa Tarime njoeni, Musoma nimekulia, nimesoma hapo mazingira yote. Watu wa hapo wote kutoka Musoma mpaka huko Tarime, Sirari, wapi wapi, Nyamongo, hapa pote mpaka Mungu Mserengeti, bobonsu bale bakurura kukura konchiri yukuru hayo Tarime.
Roli ya kule wapi?
Bonsi muche guche rusikoro yo tarehe 22 muche kwimera hara tuche kusumancha kano kale mana amaru tene nagohe unini ganko gambi rusikoro hondi nyora ndende niche kwimera hayo mumanyiga kwere musaganya agambere.
Ni kweli. Hata D2 hazifanyi kazi hapa.
Sina mengi zaidi, ni kwamba mimi nimetoka huko, kwa hiyo sishindani na mtu yoyote wa nyumbani.
Amina.
Kwa hiyo njoo siku hiyo tufurahi wote kwa pamoja. Ni Wakuria wenzangu hawanaga shida. Hawanaga shida kabisa. Ya, asanteni sana. Mimi nashukuru sana. Kwani niliahidi, mimi kipindi nakuja da niliahidi kwamba sitarudi Musoma kwa basi, na hatimaye imetimia. Na imetimia.
Unarudi kwa ndege.
Yaani ndo nilivyosema na naamini Mungu ametimiza. Kama ningepanda gari nisingekuja babangu. Sababu ndoto haijatimia. Lakini Wakuria wenzangu muche. Yaani ika muche kucha mwichore haya abantu mamaika kumbe abakuria mbanguche bare muche kucha. Asanteni sana.
Habari za jioni.
Naitwa Leonardo na mimi asili yangu kwa mimi ni Mjita. Wajita asili yao kabisa ni Mara. Kwa wazungu wanasema east or west, home is best. Kwa nimerudi nyumbani sasa kwenye asili kabisa. Na kwanza niwapongeze waandaji wa Musoma Comedy Festival kwa sababu walichofanya ni kama kina Sheikh Mansur wale. Timu moja wanatia watu wote, Ronaldo, Messi, nani wote, Ndaro, Leonardo, TX, yani ni mambo ya pesa pesa tu. Kwa hiyo mzungu anaita pesa, niite pesa tu, mambo hayo hayo. Kwa hiyo niwapongeze sana, na cha msingi hasa ni waahidi kwamba maandalizi yapo mazuri sana, makubwa, kwa sababu wame include watu ambao kila mtu ana brand yake kubwa, na brand zina tabia ya kuwa competitive, zinashindana, ama atakayekubali kufeli pale kwenye stage Musoma pale. Kwa hiyo kila mtu anajiandaa vizuri sana, mjiandae kwa show kali sana. Wazungu wanasema brace yourselves. Kwa hiyo yeah, hayo machache tu, asante sana.
Habari. Kwanza kabisa nimshukuru mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuitunza amani mpaka leo tunafanya show Musoma. Bila amani tusingefanya haya. Makofi kwa mama. Cha pili, unajua hii ndio show pekee ambayo lazima utengeneze ukaribu wa wewe na wenyeji wa Musoma. Mimi nimezaliwa Mwanza na Musoma pale ni karibu, kwa hiyo pia mimi ni mtoto wa nyumbani. Kwa hiyo wasichukulie kama mgeni, mimi ni mtoto wa kanda ya Ziwa, pale ni nyumbani. Kwa hiyo niwahakikishie tu watu wa Mwanza tarehe 22 tutakuwepo kwenye show ya Musoma Comedy Festival, na sio tu kuwepo, tuahidi tutachekesha kweli kweli, sababu ni ngumu sana kuambia mkuli eti hela yako imeishia hapa. Tuahidi tutachekesha kweli kweli. Yaani kaambia waandaaji wenzako, sisi wenyewe atakaposema inatosha ndio tutaondoka. Kwa hiyo kwanza niwapongeze kwa kuweza kutukusanya wachekeshaji wote kama tulivyo, kimeongeza na Eliudi kwenye jukwaa moja siku ya tarehe 22, na sio tu show ya kawaida. Tumesha perform show nyingi, ila hii ni show ya tofauti, show ambayo imekuwa na uwekezaji mkubwa. Unaweza ukaangalia, nyinyi mtakuwa mashahidi wa akaunti zenu, miamala ilisoma kama ilivyo, miamala ilisoma kutoka Musoma.
Hapo wanasema hii ni show ya kukata na shoka.
Hii ndio show ya kukata na shoka, watu wakandaziwa wanaelewa.
Kuliani.
Kule shoka ipo kweli. Kwa hiyo tutaikata vizuri, na mimi niahidi tu nitachekesha kwa kiwango husika sambamba na ile ambayo nimepokea. Napongeza ndugu zangu waandishi wa habari wa kufika hapa, lakini pia tutafurahi mkimaliza mazungumzo na Koi Mzungu. Ni mtu ambaye show itakuwa kali, ila akiwepo Koi Mzungu na imani sasa, kwa kuwa yeye ni mtoto wa Musoma, atakuwa anaongea na wale wenye mapanga sasa kuto defense sisi.
Tafakari sana.
Kwa hiyo Eliudi atakuwa anadili na maombi, Koi atakuwa anaongea na watu wake wa nyumbani.
Eliudi akiwa na watu.
Mimi niwashukuru sana, lakini pia niwaambie watu wa Musoma, hakikisha na tiketi yako mapema. Viingilio vyote ni affordable, 15,000, 30,000 na shilingi 50,000 kwa watu wa VVIP, lakini special seat kama tulivyosikia ni shilingi milioni 1. Tunajua Musoma imejaa matajiri, hivyo ni viingilio ambavyo haviwashindi. Nisiwafokee. Najua viingilio ni affordable ambavyo nyie mtaangalia kama mnaviweza au la. Yaani nisiwapangie ndugu zangu wa Musoma, lakini na imani mtajaa, na hata msipojaa, yani nisiweke kigezo tu kuchekesha mpaka mjae. As long as tumekula hela ya watu, kama alivyosema yeye ni mpenzi wetu. Yaani unajua amesema yeye ni mpenzi wetu, na kwa umri wake sio mpenzi tu, ni sponsor kabisa. Kwa hiyo tukuahidi mpenzi wetu tutakuwepo pale. Kwa hiyo ni kuahidi mheshimiwa sponsor tutakuwepo pale. Ni ngumu sana eti umeshakula hela mpenzi wako afu usitokee.
Umekuwa na nauli.
Yaani ameanza vizuri anasema.
Okay, swali moja hapa. Kwanza kabisa, kwanza nikupongeze kwa kile ambacho umeamua kukifanya. Mimi naitwa Victor, natokea Bongo Plus. Ulichokifanya kwanza umeamua kuchukua makomedian wengi sana ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi. Kwenye hilo kwanza nikupongeze pia. Kwa nini ni Musoma na ni kwa nini pia kwa wakati huu? Tuanzie kwanza hapo.
Kwa nini ni Musoma? Ni kwa nini kwa wakati huu? Tumekuwa tukishuhudia, yani sisi sasa tunaangalia kwenye social media, labda tunasikia tu kuna show sehemu fulani Mwanza, Kuna sijui wapi. Sasa tukasema wai, mbona kama Musoma tumetengwa sana? Ndio maana tukafanya maamuzi haya. Tukasema haiwezekani, na sisi lazima tufanye hiki kitu. Na ndio maana tukasema Musoma Comedy Festival.
Sasa hapo hapo kuna kitu ambacho kinazungumzwa hapa, lakini ni katika way ya utani, ila ni moja ya vitu ambavyo naamini watu wenyewe ambao watahusika kwa maana watu wenyewe watakapokuja kwenye event inabidi kidogo ili kitu wahakikishie usalama wa watu.
Na yes.
Nimekuwa wakisema kwamba kule bana kuna speaker sina vitu gani na mapanga na nini.
Yeah.
Hebu wahakikishie watu kuhusu masuala ya usalama basi.
Habari ndugu waandishi wa habari, hii habari ya usalama, nchi yetu ina amani sana sana, na asilimia kubwa kama hujafika Musoma lazima utakuwa na hiyo mentality kwamba Musoma kuna mapanga, kuna nini, lakini Musoma ni amani sana, na hata mtu asikwambie, hata Tarime wanapozungumza penyewe kuna amani sana. Ndio maana saizi ukiangalia kuna watu wanaendelea kuendelea na shughuli zao za mgodini, kuna dhahabu kule watu wana nani, yani ni amani kwa ujumla. Kwa hiyo ni jokes ambazo wamezitoa rafiki yangu hapa, lakini kule ni amani kabisa, na ndio maana tunawaita wote, tunawakusanyisha wote. Kuna watu kutoka Nyamongo mgodini penyewe, kuna watu kutoka Tarime, kuna watu kutoka Shirati, kuna watu kutoka kwa Baba wa Taifa Butiama, kuna watu kutoka Serengeti. Kwa hiyo yani tunakutana wote, na kwenye furaha huwa hakuna hayo mambo. Na niseme tu kwa ujumla, nchi yetu ina amani, hayo mambo hakuna kwa sasa. Naamini tu mtaenjoy na tutakuwa na show ambayo naamini itakuwa ni kubwa sana pale.